Sounds. Man wanted the hitmaker on the beat.
Jamani, Mheshimiwa Magufuli raha sana, wewe ni jembe. Zamani nikitoka kijijini pale Ubungo mafoleni, lakini sasa hivi mabarabara tunaambiwa juu na chini, mabarabara mwelele. Wewe ni jembe. Sasa hivi pale Ubungo kama Ulaya.
Popote uendako we baba, niko nyuma yako, we raisi makini, kwa sasa uko peke yako, umejaa akili inaonesha sura yako, tukikudhi kidogo unatunyosha wenzako, usiku silali inanijia sura yako, ukitoka ulipo nani atarithi kiti chako, usiku silali.
CCM oye! Mabibo moto! Nani kama Magufuli? Nani kama Samia? Nani kama Kitila? Nani kama Kleruu? Piga kelele! Ndugu mwenyekiti wa CCM wa kata, katibu wa CCM wa kata, mwenezi wa kata, mgombea wa nafasi ya udiwani, itoshe kuwa itifaki imezingatiwa. Wazee wangu, mama zangu, baba zangu, kaka zangu, dada zangu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo tumaini letu.
Tumaini letu Kristo.
Ndugu zangu, wataramizi wangu wamemaliza kila kitu, kuanzia wagombea wenza, Mheshimiwa diwani mstaafu kaka yetu Kasim Mahamudu Lema, lakini hata meneja wa kampeni. Na kwa kuwa muda umetaradad, muda umekwenda matiti, niombe, mimi sitaki kuharibu utamu. Niliyesimama hapa kwa leo nimepewa dhamana ya kumnadi Kleruu. Kwa jina naitwa Mbaruku Masudi Mohamed Mwinyi Amani El Ngerezi, Nyungu ya Mawe. Naomba mzee Kleruu uje hapa.
We DJ wewe. DJ, lete vitu DJ.
CCM oye! Mmemuona
Tumemuona.
Kleruu? Mmemuona?
Tumemuona anatosha.
Anatosha.
Anatosha na chenji inabaki.
Kuna shida hapo?
Hakuna shida.
CCM oye! Mzee wetu, mgombea wetu Joseph Thomas Kleruu, hadhara hii inataka ikusikie. Ni mambo gani ambayo unawaahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo iko hapa na mimi nakukabidhi leo. Jamani, ilani mmeiona? Leo namkabidhi aweze kuitendea kazi katika mikutano yote. CCM oye!
Oye!
Karibu upige maneno.
Hapa shasha.
Safi!
Safi sana.
Mama Samia Suluhu safi!
Safi.
Mkumbo Kitila safi!
Safi sana.
Wana Mabibo wote safi!
Safi.
Nawapenda sana wana Mabibo.
Asante, na sisi tunakupenda.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katibu wa siasa na uenezi wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti CCM kata, katibu CCM kata, katibu mwenezi CCM kata, viongozi wa matawi yote 11 ya CCM, wenye viti wote wa matawi, wanachama na wananchi wote kwa ujumla, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Ndugu zangu, niseme kwamba hapa nilipo nimewiwa. Nimewiwa kutokana na wingi wenu na mahudhurio haya. Mahudhurio haya yameonyesha imani kwenye chama chetu cha CCM. Msingekuwa mnakiamini chama chetu, mkaamini sera zake na utekelezaji wake mzuri, msingeweza kuhudhuria mahali hapa. Naomba niwaambie na washukuru na Mungu aendelee kuwabariki. Ndugu zangu, mengi yamezungumzwa na watangulizi wangu. Yameongelewa mengi kuhusu wasifu wangu, lakini pia kuhusu utendaji wangu wa kazi. Nitakuwa nawapotezea muda kama nitarudia yale yale, lakini nitaongea kwa kifupi sana kusisitiza yale ambayo yameweza kuzungumzwa. Mimi kwa jina naitwa Joseph Thomas Kleruu. Kama ilivyosemekana ni mkazi wa Mabibo kwa miaka 30 sasa. Mimi nilikuwa ni mtumishi wa serikali, sasa hivi ni mstaafu. Nimefanya kazi serikalini kwa miaka 37. Nimehudumu miaka 19 katika Wizara ya Ujenzi, nikiwa na nafasi ya juu ya kuwa afisa miliki mkuu majengo ya serikali ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia nimehudumu katika ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, nikiwa mratibu wa mamlaka za miji ikiwemo majiji yetu, halmashauri za manispaa, halmashauri za wilaya na halmashauri za miji. Lakini pia nimekuwa mtaalamu wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa Dodoma. Baada ya hapo nimeweza kuwa mthamini mkuu Wizara ya Ardhi, nikisimamia masuala ya ardhi na uthamini. Lakini baadaye niliweza kumalizia katika Kituo cha Uwekezaji Tanzania kama msimamizi wa kitengo cha ardhi kwa ajili ya wawekezaji. Hiyo ndio historia fupi tu ya ajira yangu serikalini kwa miaka 37.
Piga kelele kwa diwani wake.
Kwa upande wa elimu, kama mlivyosikia, elimu yangu ya juu nilionayo ni shahada ya uzamili kuhusu usimamizi na utawala wa mali zisizohamishika, elimu ambayo nimeipata katika chuo kikuu cha Salford, Manchester, Uingereza. Ndugu zangu, sasa nieleze ni kwa nini nimeamua kutia nia kugombea udiwani kata ya Mabibo. Ndugu zangu, niseme tu wazi kwamba sikuwa natafuta chochote katika kugombea udiwani kata hii ya Mabibo. Nilikuwa nimeweka nadhiri mbili wakati nilipostaafu, kwamba sasa ni muda muafaka wa kukitumikia chama changu cha Mapinduzi ambacho nimekuwa mwanachama toka 1974. Lakini pili, lakini nia nyingine kuu ambayo ilinifanya nikagombea udiwani ni katika kuona kwamba nisiwe mchoyo wa fadhila, kutumia ujuzi na uzoefu wangu ambao nimeupata serikalini kwa ajili ya kuiletea kata yangu ya Mabibo maendeleo. Nimeeleza kote nilikofanya. Nimefanya katika sekta zote za ujenzi, za afya na nyingine zote. Nikaona kwa kweli nitakuwa sijawatendea haki wana Mabibo kama sitawashirikisha katika huu ujuzi na uzoefu ambao nimeupata huko serikalini. Hizo ndio nia kuu mbili zimenifanya nikagombea udiwani. Ndugu zangu, najua kwamba tuna maendeleo makubwa katika nchi yetu hadi sasa.
Tuna maendeleo ya kutisha, tuna maendeleo tofauti kabisa na watu walivyokuwa wanafikiria. Sasa hivi tumeingia kwenye uchumi wa kati, jambo ambalo hatukulifikiria na pengine ingekuwa ni ndoto kwetu. Lakini kutokana na juhudi za rais wetu John Pombe Magufuli tumeweza kuingia kwenye uchumi huu wa kati kwa kishindo kikubwa. Naomba tumshangilie wote. Ndugu zangu, niseme kwamba pamoja na juhudi zote alizofanya Mheshimiwa Rais, lakini kwenye jimbo letu la Ubungo niseme kwamba ni bahati mbaya kwamba tulifikia mahali ambapo aidha tulipumbazika au tulifungwa kitambaa usoni, tukafanya maamuzi yasiyo sahihi, tukajikuta tumejitumbukiza kwenye mikono ya wapinzani. Matokeo yake sasa kwa jimbo letu la Ubungo na hata kata yetu ya Mabibo, huduma zikaanza kuwa hafifu. Tukaanza kuwa na barabara ambazo hazitengenezwi, barabara ambazo hazina mitaro, tukaanza kukosa maji, tukaanza kukosa makalvati na vivuko na madaraja. Lakini pia kwa upande wa afya napo tukapata shida na upande wa elimu. Sasa nikaona ni wakati mwafaka turudishe imani yetu, turudishe umoja wetu ndani ya kata ya Mabibo, tuhakikishe sasa zile changamoto zilizoko ndani ya Mabibo tunaenda kuzipunguza au kuzimaliza kabisa. Ndugu zangu, changamoto ambazo tunazo kwenye kata ya Mabibo ni pamoja na sekta ya ujenzi ambayo tuna tatizo la miundombinu ikiwemo barabara, mitaro ya maji ya mvua, makalvati, vivuko vya miguu na hata madaraja. Matatizo haya nimepita kwenye serikali zetu, kwenye mitaa yetu yote sita ya Mabibo. Nimeona kero zilizopo, nimeona kuna shida hiyo, kuna tatizo la barabara za kuunganisha, tuna tatizo la maji machafu, lakini tuna barabara zetu ambazo zinahitaji mitaro na kazi nyingine ambazo zinaendana na hizo. Nikaona basi kwa kifupi nitumie uzoefu wangu wa kuwa miaka 19 Wizara ya Ujenzi niweze kuratibu vyema miundombinu yetu, tuhakikishe kwamba barabara zetu zinakuwa kwenye hali nzuri, zinakuwa na mitaro, zinakuwa na makalvati, na pale panapohitajika daraja basi daraja linaenda kuwekwa. Ninaamini na naahidi kwamba nitatumia uzoefu wangu, nitatumia mahusiano yangu na viongozi wa juu serikalini ili kuhakikisha kwamba kwenye swala la miundombinu tunamalizana nalo. Kwa upande wa elimu, ndugu zangu, kata ya Mabibo inazo shule 5 za serikali, lakini na shule mbili pia za watu binafsi. Nimepata bahati ya kutembelea hizi shule, nimezikagua na kuziangalia, nikaona zina matatizo. Tuna matatizo ya matengenezo ya shule zetu. Yawezekana kabisa pengine kwa miaka mingi iliyopita hazikuweza kufanyia matengenezo, na ukizingatia katika hii miaka 10 ambayo tulijitupa kwa wapinzani, kulikuwa hamna mpango thabiti wa kuhakikisha kwamba shule zetu zinakaguliwa, zinatafutiwa fedha kwa ajili ya matengenezo na zinatengenezwa. Tuna matengenezo ya muda mfupi ya kila siku, routine maintenance, hayakufanyika. Tuna matengenezo ya muda mrefu, major rehabilitation, ambayo pengine tunahitaji kubadilisha paa la shule yetu, labda kwa miaka 20 sasa haijafanyika hivyo, kitu ambacho kinasababisha wanafunzi wetu wanavujiwa, madaftari yao yanavujiwa, wanashindwa kuwa watulivu katika masomo yao. Katika hilo nikasema basi nitalifuatilia vizuri, nitaliratibu vizuri, nihakikishe kwamba tunatafuta fedha kwa ajili ya ukarabati na tunakuwa na mpango maalum kwa ajili ya ukarabati pengine na ujengaji wa shule mpya. Lakini pia tuna tatizo la samani katika shule zetu, madawati, meza, viti ambavyo inabidi nayo tuifanyie kazi vizuri, tuhakikishe kwamba vifaa hivi vinapatikana katika mashule yetu. Lakini pia na tatizo la matundu ya choo katika shule zetu bado hayatoshelezi, nayo yanahitaji uratibu, kutafuta fedha na kusimamia tuweze kuhakikisha kwamba tunapata matundu ya choo ya kutosha. Kuna maeneo mengine kuna shida kidogo ya maji, lakini sasa hivi nafikiri Mheshimiwa wetu Mkumbo Kitila ameshatufikisha mahali pake. Hatuna tena tatizo kubwa la maji, tungehitaji labda visima vya maji, lakini kwa kazi iliyofanyika na Mheshimiwa Kitila sioni tena kama kuna haja ya visima, lakini endapo kutakuwa na haja basi tutafanya hivyo. Hiyo ni kwa upande wa elimu, lakini kwa upande wa sekta ya afya, ndugu zangu, tuna wazee wetu, tuna kina mama, tuna walemavu. Mimi pia ni mjasiriamali, mimi ni mkulima. Kuna watu niliandika kwenye fomu, nijaza kwenye fomu zangu kwamba mimi ni mkulima. Watu walihoji, huyu ni mkulima wapi? Tunamwona huku mjini yupo tu.
Analima wapi na analima nini? Lakini nikasema mimi ni mkulima na nilipeleka uthibitisho na kampuni ya kilimo. Sisi tunalima pilipili kichaa, ingawa hazileti kichaa pilipili. Tunalima pilipili kichaa kwa wingi kwa lengo la kusafirisha nje. Mimi nina masoko ya nje ya pilipili, na masoko Ujerumani na masoko India. Kwa mwezi natakiwa kusafirisha tani 13 za pilipili kila mwezi ambazo sina. Sasa ndio wakati mwafaka wa kushirikisha kina mama zetu kwenye huo mradi ili tushirikiane pamoja, tuwape elimu ya kutosha waweze kujiunga kwenye hicho kilimo. Sisi kilimo cha pilipili huwa kinadumu kwa miezi 4 toka wakati wa kusia hadi kuvuna. Na ukianza kuvuna unavuna, kuna mavuno endelevu, hakuna kupumzika. Ukimaliza kuvuna kule ulikovuna mwanzoni unakuta tayari tena umeshaanza kuzalisha. Kwa hivyo ni mavuno kama mara 4 kwa mwaka mzima. Kilo moja ya pilipili sisi tunanunua kwa shilingi 4,500. Naomba kuwauliza kama kuna zao ambalo unauza kwa shilingi 4,500. Kama ni mchele, maharage, nani anaweza kuuza kilo moja 4,500? Hakuna. Kwa maana hiyo nawaalika kina mama wote. Leo nimekuja na mama pilipili amekaa pale. Ni sababu ya muda angekaa hapa akatoa somo la kutosha kuhusu pilipili. Yuko pale mama pilipili, wanaotaka kumuona tamu.
Mwite, mwite mama Pilipili, mwite mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama yetu mama huyo, mama tunampenda eh. Huyo ndo mama Kleruu jamani.
CCM oye!
Wape salamu, wape salamu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Yaani mmenipiga surprise. Mimi naitwa Gladness Joseph Kleruu, ni mke wa diwani mtarajiwa. Kama alivyosema mume wangu, tunaishi Mabibo miaka 30 sasa, tuko Mabibo hii. Labda tu ni kwa sababu labda hatukuwa tunafahamiana kwa karibu, lakini tuko Mabibo hii. Mimi niwaambie kwamba hamjakosea jamani. Huyu mtu ndio mchagua ni mtu ambaye anajituma, ni chapakazi, ni mwaminifu. Ninamjua. Kabla hata hajatangazwa nilikuwa naona mabadiliko, naona mume wangu anaamka usiku anasoma. Namwambia unasoma nini? Ananiambia nasoma hizi sheria za chama nizijue vizuri zaidi. Nikamwambia haya. Nikiamka siku nyingine naona anasoma changamoto. Hizi changamoto za nini? Ile changamoto ambazo watu wanazo sasa hivi. Mara namuona anaangalia makundi mbalimbali ambayo yanahitaji huduma mbalimbali, changamoto. Sasa nikaona kwamba huyu mtu bwana amejipanga, na kujipanga kwake amepanga hizi changamoto kwa mafungu mafungu. Nikajua kwamba kama kapangwa kwa mafungu mafungu, bila shaka atakuwa na kipaumbele. Ukiingia kwenye mtihani unaweza kukutana na maswali mengi mengi, haya yanakuwa na max 2 2 3 3, lakini kuna mengine yana max 40. Yeye mwenyewe ataamua. Anze na zile 5 5 azipate haraka haraka, akae pale kwenye 40 afanye mtihani wake afaulu, au aanze na ile yenye max nyingi 40 zile kwanza, aende na hizo changamoto zake, atapambana nazo.
Mama unatisha. Mama utadhani umelishwa uzembe, hatari.
Sasa mimi sasa amegusa mahali ambapo ni pa kilimo. Mimi kwa kweli napenda kilimo, ni mtoto wa mkulima, nimekuwa na kilimo siku nyingi. Kwa hiyo tunafanya biashara ya kilimo kama anavyosema, tuko nchi nzima. Ni bahati mbaya kwa hapa Dar es Salaam hatukuwa tumefanya sana kwa sababu pia ya hali ya hewa na nini, lakini mikoa mingine tupo sana na tunanunua pilipili. Mnaona inakuja Mabibo, wakina mama wanakuja pale kama 50 40 ngapi kwa siku, wanachambua pilipili, tunapeleka Ujerumani, tunapeleka India. Kwa hiyo
Mama Kleruu
sasa ninachokisema ni kwamba, naomba nimalizie kwa kusema kwamba ukitaka kumshinda adui yako muombee njaa.
Mama nguruma, mama nguruma.
Na njaa inakuja pale ambapo huna jambo la kufanya. Lakini kama sisi tutafanya kazi kwa bidii, tutakuwa tuna pesa ya kutosha, maadui zetu, wapinzani wetu hawatatuweza. Kwa hiyo tuko pamoja, tutafanya kazi pamoja.
Asante mama, yani umeeleweka sana jamani. Wataweza kweli na kushindana nasi?
Haya jamani, naomba niwaombeni Asanteni sana.
Mama yuko vizuri kwelikweli jamani. Diwani, tuendelee.
Ndugu zangu, nafikiri mmemsikia mwenyewe kwa kauli yake Mama Pilipili.
Tumemsikia live bila chenga na tumeisoma namba.
Na nimalizie kwa kusema tu kwamba jamani, pia tuna taasisi za fedha ambazo tunashirikiana nazo kama tatu ambazo pia zinatoa mikopo. Tutakapowaratibu kina mama, wazee na vijana, tutaziita zile taasisi tuweze kukutana nazo, tuweze kuona jinsi gani wanaweza kutoa mikopo kwa makundi yote hayo, tuweze kuendeleza uchumi wetu. Ndugu zangu, kwa upande huo nafikiri tutakuwa tumemaliza, lakini naomba pia nizungumzie kwamba tutafanya kila juhudi kuimarisha ulinzi na usalama. Tutaimarisha ulinzi na usalama. Tuna vikundi vyetu vya sungusungu, lakini pia tuna vituo vyetu vidogo vya polisi. Tutaimarisha huduma katika vituo hivi ili kuhakikisha kwamba ulinzi katika kata yetu unaenda kuimarika zaidi na zaidi. Lakini kingine niseme kwa vijana, kuna vijana wetu wenye vipaji mbalimbali wako hapa, tunawaona. Wengine wamebadilika rangi hapa leo kwa ghafla, lakini hawa vijana tunawahitaji sana katika jamii. Hawa wanatuletea burudani, wanatuondolea stress. Tukiwa na hawa hatuwezi tukapata ugonjwa wa moyo, kwa sababu muda wote wanatufanya tunacheka. Hawa vijana wanahitaji waratibiwe vyema, watafutiwe namna, tukae nao, watuambie wanahitaji nini, tujue tunawasaidia kitu gani, ikiwa ni pamoja na viwanja na vifaa vya michezo. Hawa vijana tutakuwa nao bega kwa bega, inshallah Mungu akijalia tuweze kujua mwishoni kitaeleweka. Lakini kubwa na la mwisho ambalo nataka niseme kwamba endapo mtanipa ridhaa, nia yangu kubwa ni kuimarisha mahusiano ya taasisi zetu za dini. Nchi yetu haina dini, lakini wananchi wake wana dini. Tunahitaji umoja wetu, tunahitaji upendo, tunahitaji mshikamano. Haya yote nitahakikisha kwamba naziunganisha taasisi zote bila kujali ni taasisi ipi, kuhakikisha wote tunaendelea kuwa wamoja, tunaendelea kumwabudu Mungu na kumheshimu na kumlilia